Wanakuwa na mastress. Sasa wa kusitiri yale mastress ni wewe mwanamke. Baba anapotoka usikubali atoke bila kumkagua. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa kufanya nini jamani? Tulijifunza jana, tumepewa kufanya nini wanawake? Kutii na kufanya nini? Na kupenda. Haleluya. Haleluya. Tumepewa kutii na kupenda. Kwa hiyo usikubali baba atoke hujamkagua. Wenzetu wana mambo mengi kichwani, mkague. Angalia shati lake, vifungo vimekaa sawa. Anaweza katoka kifungo t-shirt liko huku, mara socks amevaa, alivaa juzi, anaenda anaichukua anairudia, anaivaa tena. Sasa akifika mbele za watu, baba fulani. Tatizo ni mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Tuna jukumu kubwa la kubeba usafi wa familia zetu. Haleluya. Haleluya. Lazima tuamke. Amina. Jua kuitunza ndoa yako. Baada ya kumkagua, mwambie baba kumekucha, unaenda kazini mume wangu, tuombe. Mwambie jirani yako uko sawa. Mwambie uko sawa. Uko sawa. Mwambie baba tuombe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua leo ndoa zetu zimekosa hata maadili kwa sababu maombi hatuna. Hatuna wanawake tumepewa dhamana ya kubeba ndoa zetu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie baba tuombe. Omba hata mawili matatu. Taje kwa Mungu. Mwambie Mungu mume wangu anatoka. Wewe anajisikia raha. Haleluya. Anajisikia raha. Tena ataondoka kwa ujasiri. Anasema ise, mke wangu ameniombea. Najua ninakokwenda huko nitafanikiwa. Hata kama kuiona njia ya kwenda kutafuta fedha, ataiona njia kwa sababu maombi ya mke wake yametangulia. Mwanamke amka. Mwanamke wa kirokole amka. Acha ulegevu, acha uzembe, acha ushamba wa kiroho. Huo ni ushamba wa kiroho. Sema Yesu niponye. Sema Yesu niponye. Tuache ushamba wa usijifanye ndio umeokoka sana. Yaani mimi nionage eti nimemshika mkono mume wangu eti namsindikiza mshamba wewe. Wewe ni mshamba. Lazima uamke. Amka kiroho. Ndoa za walokole zimekuwa na mafarakano, upendo haupo, magomvi kila kukicha kwa sababu tumekosa maarifa. Asikuzidi kahaba. Anasema mume awe na mke wake mwenyewe, mke awe na mume wake mwenyewe. Leo kwa nini wanaume wanaamua kutoka? Ni kwa sababu wanawake hawajasimama kwenye nafasi zao. Basi akikuta mpata mchepuko anasema, mchungaji niombee. Wewe umekosa maarifa. Wanaume ni watoto kwa wake zao. Nikumegea siri? Wanaume ni watoto kwa wake zao. Yaani ni kitu kidogo sana. Haina haja kwenda kwa Karumanzira, haina haja. Unajitesa bure, ukafanya mume wako awe mbumbumbu, ni mshamba wa kiroho. Yesu akuponye. Yesu akuponye. Acha ushamba wa kiroho. Lazima uamke. Mlokole uliyekubalika na Kristo, lazima uamke kuitunza ndoa yako. Usafi ni jambo la msingi. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mama visepe anavisogeza tu kwenye ufungu. Ufunguni mwisho anaweka mbaa. Linatoa mpaka funza. Wewe akikutana na wasafi huko nje, watoto wameoga, watoto wametia uwanja, mtoto amevaa mchuchumio ikutingaetaga. Sasa wewe utabaki unashangaa eti, mchungaji niombee. Acha ushamba. Okoka mwanamke, okoka kwenye ndoa, okoka kwenye familia. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Abana bonse uko baboga. Baboga. Wanaoga. Wanaoga wependwa. Wanaweka rangi za kila namna. Kucha anasugua kila siku. Mwenzangu na mimi kucha ziko mbaya. Hata wembe wa 200 umekushinda. Amen. Amen. Wembe wa 200 umekushinda. Tupone. Haleluya. Mkilala usiku mwenzi unamkwangua na kucha, wewe mama fulani sogea huko. Hey, wewe wembe wa 200 upo. Kuwa smart mwanamke wa kirokole. Haleluya. Haleluya. Elia ichangamka.
Bwana. Amen.